Hapa ndo nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu? Si makaburini hapa?
Hapana, hii ni nyumba yetu kubwa. Nyumba yangu ni ile pale.
Hi! Ndo wale wale.
Mzee, kuna nini? Mbona unachota mchanga wa nyayo zangu?
Lazima nichukue mchanga wa nyayo zako. Tena nitachukua, na ndio huu nimeshachukua. Kama mtu anachukua hazina yangu kwa sifa tu ya mikoba yake ya kipuuzi puuzi, sasa na mimi niko tayari kuchukua damu yake kupitia mchanga huu.
Damu yake unamaanisha nini?
Muulize kaka yako alichokiingilia ambacho yeye hakimuhusu. Tena akifanya masiala atakukosa moja kwa moja. Mwambie kasema mzee Msati, sawa?
Mdogo wangu, hivi unavyoniona mimi nimeshawahi kuolewa, ila katika hiyo ndoa sikudumu kabisa. Kwa hiyo hata pia usijali, utapata mume tu, tena alikuwa mume bora, japokuwa unapitia misukosuko mingi sana, ila Mungu yupo anakuona. Sawa?
Dada, mimi nimekuelewa na najaribu kujiuliza, kwani hawa wanamume wana wivu gani haswa kwako? Kwani ulimfanya nini mumeo mpaka akakupa talaka?
Wanaume wana wivu, tena wana wivu kweli kweli. Mfano mimi mwanaume nilioachana naye.
Nadhani umenielewa. Yaani michongo ambayo umeniletea, yani sitaki kabisa nikuone katika haya maeneo. Nitakuzingua kinoma noma. Nishapambana vitu vingi sana kwa sababu yako wewe. Mimi naumia ujue. Nafanya matukio ya ajabu kwa sababu yako wewe ili nikuzingatie kila kitu unachohitaji wewe uende sawa. Afu dakika za mwisho nakuja kukugumia kifofo tu na washamba.
Mume wangu mimi yule mtu nimesimama naye tu. Sijaongea naye maneno mengine yoyote. Ni maneno ya kawaida tu. Unanihisi tu vibaya mume wangu. Mimi sitembei na yule kaka.
Oya sikia, wewe usinione mimi ndezi ujue. Mimi sio ndezi. Alafu nishapata kolu zako kwamba sio yule tu. Yaani kwamba hadi machiziboti pale stand wote unaishi nao. Alafu hizo tamaa unazoleta ujue. Wewe unabidi uzingatie, alafu inabidi ukubali matokeo ujue. Hizo tamaa unazoleta. Na yule sio mara moja wala sio mara mbili kukugumia naye. Mimi nitakuumiza ujue. Yaani hapa cha kufanya chukua talaka yako wewe chekecha. Oya, mimi siongei sana. Na ole wako nione unarudisha kwa zako hapa.
Pole sana dada yangu. Kumbe wanaume wapo hivyo. Yaani hata akikuta umesimama na mtu yoyote, mnaweza mkagombana mpaka mkapeana talaka.
Ndio inawezekana. Kama mimi hivi nimeachika Dar es Salaam, nimekuja kijijini, nimekutana na Mabuti kanioa, leo nipo katika ndoa yangu ya pili ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa dadangu kwa maneno yako mazuri na elimu ambayo ulionipa nilikuwa sina. Na siku ya ndoa yangu natamani wewe uwe kungwi wangu, unifundishe mambo mazuri ambayo yatanisaidia kwenye ndoa yangu, kwa sababu umeingia kwenye ndoa mara ya kwanza na sasa hivi pia umeingia kwenye ndoa mara ya pili. Kwa hiyo najua una vitu vingi ambavyo utanifundisha vitanisaidia kwenye ndoa yangu.
Kwa jambo hilo tu ndugu yangu, usijali, niko bega kwa bega na wewe, yaani mpaka itafanikisha. Kwa kazi hiyo naipenda sana mwenyewe, sinaona dada yako, nipo katika ndoa yangu namaliza miaka tu.
Asante sana dada yangu.
Alafu kaka mkubwa ameshajua, ametoka kufoka hapa nyumbani, amefikia hatua ya kunipiga kibao. Naogopa isije ikawa shida, mambo yakafika hadi kwa wakubwa, shangazi na mjomba na bibi wote wakaja kujua, itakuwa shida. Nisaidie hivyo mpenzi.
Hilo linawezekana, lakini ngoja nikuulize swali. Unaiona itakuwa sahihi kweli hiyo?
Itakuwa sawa mpenzi, mimi nitaongea naye, alichokiona alichokisikia asije akaongea tena.
Sawa, sasa acha mimi nikirudi nyumbani tu anakuwa sawa. Alipotuanika panatosha. Kama atatuanika tena, tambua mimi nitaua.
Hayai. Yaani kila siku tu unaongeza mautundu. Leo sio umenipa vita Urusi. Ai, muda mkwenda sasa. Wai kwa bwana wako.
Ah, haina shida. Ila unajua nini?
Hey.
Ah, nimeenjoy sana, nimefurahi sana.
Swala kuenjoy ili wewe usina wasiwasi. Mimi si mtu kutoka Mahenge, atupaka mikongo sisi.
Mume wangu hajui hayo.
Alafu hapo ulivyoongea swala mwako mkumbusha, maana huku ndani nimejisahau yani. Ilikuwa mwendo. Hapo ulivyoongea hivi nimkumbuka mume wako, nimkutana naye. Kanipiga mkwala kweli kweli, yani mpaka nimeshangaa maneno akampa nani kama mimi nakusaga mua.
Mume wangu kakufuata. Akakwambiaje?
Yani kanichimba mkwala nakwambia. Mimi nimeondoka pale kitumu joto, yani nilikuwa na mjibu lakini moyo wangu ulikuwa unalipuka. Sasa nikaa nafikiri, huyu nani kamwambia kama nikuwa chumvi nyingi? Nikisema chumvi kamwambia yule bwana ana mdomo kidogo. Sasa chumvi nyingi hayupo kwa mapambano. Nani kamwambia au wewe SMS unaachaga tukichati?
Yaani mimi message nafuta hadi miskolo yote nafuta. Hata sijui kamwambia nani. Ila subiri atanikoma, ngoja nimuende huko huko usijali.
Yaani uko makini bwana. Unavchat message zilifutwe mko mtu bwana.
Haina shida.
Isi ndo mwisho wetu. Mwendo mzaga mwana pale pale. Nimkwambie tukue makini na message zako. Chat message futwe mke wa mtu. Sawa mzaga mwana lakini kim kim yani kinyam sisi.
Kipunje, tulia mdogo wangu, tulia. Kaka yako nipo kwa ajili ya kukupambania. Na kitu nilichomfanya Nuru, Mungu apendi. Nilimtia bonge la kofi. Alihisi ardhi inataka kupeperuka. Alafu kile kichwa nilihakikisha kimeng'oka kabla akijashuka chini, nikakichukua nikakirudisha, nikamwambia nakupa siku mbili Kipunje arudi kwenye hali yake. Asipokurudisha katika hali yako, mimi na Nuru tutachukiana. Yaani huu utakuwa ni mwaka wa chuki. Usijali, utakaa sawa sawa, eh?
Sawa kaka.
We Kipunje, mbona kama umeongea hapo? Hebu.
Sawa kaka. Kaka, sauti yangu imerudi. Kaka, naongea tena.
Sasa nimegundua kitu. Kumbe Nuru anafanya makusudi. Anataka mpaka achambwe, anyanyaswe, apijwe, eh? Kama vile pale ndio roho yake imelizika, kinafsi kimekaa sawa, anakurudisha katika hali yako. Bila mimi angeona sifa, ungekaa hivi hivi unahisi mpaka lini? Alafu alivyokuwa ni shetani, anaishi kama hajui chochote kinachoendelea kuhusu wewe.
Nashukuru sana kakaangu kwa kunisaidia niweze kurudi katika hali yangu. Nashukuru sana.
Sasa hizi mama,
Unatoka wapi sasa hivi?
Nimetoka huko sokoni.
Sokoni gani umeenda bila kikapu? Alafu hujarudi na chochote kile. Sokoni gani umeenda?
Kama kikapu hujakiona, kwa maana nilichokifuata huko sijakipata. Afu mume wangu, unajua umenikwaza sana leo.
Nimekukwaza? Nimekukwaza nini?
Unajifanya hujui ulichokifanya. Uje kutana na nyao barabarani huko.
Ukaanza kumshutumu kwa mimi natembea na yeye. Hivi mimi mama kutembea na Nyau kweli wewe? Eh? Mbona nzalisha hivyo mamangu hapa kijijini kwa nini? Eh? Mimi sijapenda kabisa.
Ukimwona mwanaume anakufikiria vibaya, basi kuna kitu anahisia nacho. Mimi nimemfuata Nyau, mwanaume mwenzangu, nimeongea naye. Kwa hiyo mimi baada ya kuzungumza na Nyau, mkaona bora mtafutane. Mkatafutana, sijui wapi mlikutana, mkazungumza haya niliyozungumza mimi, si ndivyo? Mkajadiliana wenyewe, si ndivyo?
Nyau? Nyau paka. Hizo taarifa mimi hajanipa Nyau, hajanipa paka. Hizi taarifa mimi kaniambia Mishi. Hizi taarifa zimetapaka hapa kijiji kizima kwamba mimi natembea na Nyau kweli?
Sawa. Lakini hiki kitu nikija kugundua kwamba kina ukweli ndani yake, talaka inakuhusu.
Bwana, hata nikiniacha potelea mbali. Kwanza Nyau nahisi kama atanioa. Kwanza ninavyompenda penda hivi.
Sawa Kipunje, mimi nimekuelewa na hili ni jukumu langu kama kaka kuhakikisha kwamba mdogo wangu unakaa sawa. Hivyo haina haja ya kunishukuru sana, maana vijana wa leo watasema huo unaitwa uchawa. Kisa kidogo. Kuna bwana mmoja anaitwa Kipampo Master. Huyo bwana siku moja alikuwa sehemu amesimama, akawa anaweka vocha katika simu yake ili ampigie mtu fulani aje kumfuata alipo. Alipoweka vocha akajiunga. Alipojiunga akawa anapiga simu, simu inajikata. Anahangaisha simu, anapiga inajikata. Akaona inakuwaje? Ghafla akatokea kibibi kizee. Akamwambia, ewe Kipampo Master, hapo mtandao hakuna, kasimame kwa kule, hapo mtandao haushiki, utajisumbua bure. Kweli Kipampo akama akaenda sehemu nyingine. Anafika ile sehemu nyingine anapiga, anaambiwa hauna salio la kutosha. Anapiga tena, hauna salio la kutosha. Anashangaa sina salio vipi wakati nimetoka kujiunga muda si mrefu. Ikabidi atoke pale arudi sehemu ya kwanza. Anarudi sehemu ya kwanza, kumbe simu alivyokuwa akifanya fanya hivi, vile vifurushi vimeanguka, dakika 30 zimeanguka, MB na SMS.
Kaka, hapo kwenye kisa nishushe kidogo. Ila hicho kisa kina kitu.
Nani huyo? Ah, familia. We mbwa, rudisha kofia, sina familia na wewe.
Usiogope bwana.
Wewe unakitaka kitu gani katika maisha yangu? Eh? Umenifuata mpaka huku na sikuogope, inakuwaje? Wewe inakuwaje maiti unanifuata mpaka huku? Nakuuliza we dada, umefuata kitu gani tena hapa? Unataka roho yangu? Kama unataka roho yangu chukua. Maana nimekimbizana huko polini wewe kwenye makaburi mpaka hapo umenifuata. Dakika sifuri mimi nimekuja hapa nimechoka, nisema kwa nipumzike kidogo. Nikasema labda nimekuacha huko, utanifuata tena. Umenifuata tena huko, wewe unataka kitu gani? Unataka roho yangu?
Ni vile tu wewe hujanielewa. Kwa sababu ulipotaka ukamwone mamangu, nilikuwa sina budi nikupeleke tu pale. Maana mamangu mimi ameshafariki. Alafu sisi hapa tulizaliwa mapacha. Kwa hiyo ile kaburi lingine nilokuonyesha ni la pacha wangu.
Ah, sasa hapo ndo nimekuelewa hapo. Ulinivuruga. Ai, nimekubali leo niko sehemu ya maokoto yake ya Mungu. Nasema maokoto sio mpaka ukote hela tu. Hata ukiokota mapenzi, kwa sababu ukipiga mahesabu ya haraka haraka, ushanielewa? Kitu ambacho hata kama ukitaki kinajileta chenyewe, ukitaki kinajileta chenyewe. Sasa hapo ujue hii ni sehemu yako ya maokoto.
Nikikutazama macho yako yanafanana kabisa na marehemu dada yako. Pua yako, midomo yako mizuri, karibu kila kitu umefanana na marehemu dada yako. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Katika kijiji hiki mimi sijaja kulima wala kufata mazao. Safari yangu kutoka Dar es Salaam ni kuja kuonana na wewe tu. Mara baada tu ya kusikia kwamba kuna mwanamke amefanana na mke wangu.
Kwa haraka haraka nilihisi mke wangu hajafariki, lakini kutokana na maneno yako sina budi kusadiki ukweli huo, ila mmefanana kabisa yani. Jasmine, tafadhali, japo inaweza ikawa ni ngumu kwako, ila sina budi kusema, nahitaji nikuoe. Na wewe ndio faraja yangu iliyobaki. Mimi ninapokuwa karibu na wewe nahisi kama mke wangu bado hajakufa. Tafadhali nihurumie, sina kimbilio jingine. Yaani wewe ndio kunipoza moyo wangu. Bashasha nitakuwa nayo pindi nitakapokuwa na wewe, lakini pia waka wa moyo unahofia kukukosa. Tafadhali nahitaji faraja ya moyo wangu, na ninaamini unayo wewe na si mwingine.
Sio rahisi kama unavyofikiria, kwani hata kukukaribisha tu kuendelea kuwepo hapa mpaka muda huu nimefanya makosa makubwa mno.
Unajua mimi nilifanya vile kwa sababu katika kijiji mimi sina ndugu. Kwa ndo maana nikaomba urafiki na wewe. Sikuwa na maana nyingine yoyote ile.
Huyu anautaka haki ya Mungu na mimi nitamuonyesha show leo. Ah, sawa. Anyway, mimi niseme kwamba yote uliyoyafanya nimeflash kwenye nafsi yangu. Kuanza upya sio ujinga. Haya, tuanze upya. Mimi nataka na mimi niamini. Kama wewe sio kigagula, ni binadamu kweli na unanipenda kweli ama ni haje? Kwa hiyo nilikuwa nataka, kuna rafiki yangu mmoja mchezo wake anafanyaga nataka nifanye hivyo. Yaani sasa hivi
Sijakuelewa.
Yaani neno lenyewe hatuwezi kulizungumza hapa hadharani kwa sababu unaweza kuona kama sina akili, unaweza kuona kama nimekutusi.
Mimi niko chini ya watu, nina wazazi, nina wajomba, familia yangu kwa kifupi haifahamu kama wewe uko hapa.
Yasmini, hilo pia mimi nalihitaji. Ni jambo jema sana la kutambuana. Mimi niko radhi hata sasa hivi tuchukuzane twende mpaka kwa ndugu zako, kwa sababu lengo langu kwako ni zuri tu. Pengine huenda na ndugu zako nikiwaelezea watanielewa, kwa sababu wewe si haramu yangu. Dada yako ameshafariki, mimi kukuoa wewe sidhani kwamba ni dhambi. Kwa hiyo niko tayari kwa lolote lile, twende kwa wazazi wako. Kama watawiwa kunipokea basi sawa, lakini kabla ya kwenda huko ningependa kusikia kitu kutoka kwako. Je, wewe umeridhia kuwa na mimi?
Mimi nimeridhia, ila endapo tu kama tutaenda kuambia ndugu zangu wao wakalipitisha hilo kwamba kukaa hakuna pingamizi. Kama wao watalipitisha hilo, mimi sitakuwa na pingamizi pia.
Lakini kuna rafiki yangu tu ndo huyo nayekwambia niko naye huko kijijini huko. Sio kijiji hiki, kijiji huko nilichotoka. Yaani huyo yeye akimtakaga mwanamke kama mfano anataka kumwambia akafanya hilo tendo, anamfanyaga tu hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe jiongeze, yani kwamba basi tutazunguka mambo mengine tutaweza kuzunguka. Nataka nikakuzagamue. Yaani tukazagamuane ili nihakikishe kwamba kweli unanipenda kweli. Ili tutengeneze sasa usaiba wa dhati.
Sasa nitawezaje?
Kuweza utaweza tu, kisikudanganye hiki kitambi. Umeelewa? Hiki kina udigi ndani hiki. Umeelewa? Utaweza tu. Kwani mimi nina uzito gani? Ucho bana. Twende bana. Ai, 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 bana kwa kulinga. Twende bana. Anatekenyeka. Sema na kitu. Hii ndo raha ya Wensam. Nyenye sura ka sura za mbwa huko mlipokuwepo kwa kashangaa kila siku kumtongoza demu anakuambia sikutaki mpaka umpe hela, basi ujue una sura mbaya. Sio kile yaka mapenzi tu. Ndo namna hii yaka lips denda.
Kwa sababu hata mimi pia nimekuwa nikitafuta ndoa kwa muda mrefu sana, na nina imani utakuwa mume sahihi kwangu, kwa kuwa unaonekana ulikuwa na mapenzi ya dhati sana na dada yangu. Kitendo cha wewe kutoka huko ulipotoka mpaka kufika hapa kwa ajili ya kumtafuta yeye ni ishara ya tosha kuwa ulikuwa unampenda kiasi gani. Kwa hiyo na mimi pia naamini utakuwa ukinipenda sawa na ulivyokuwa ukimpenda dada yangu. Kikubwa tu tufuate hizo taratibu. Wazazi wangu watakapokuwa wamelikubali hilo, basi nitakubali unioe pia.
Bila shaka. Basi mimi nadhani tungeongozana tu hata sasa.
Sawa. Vipi mwenzako yuko wapi?
Achana naye.
Kwanza mimi namuona bado ana akili za kitoto, kwa sababu muda wote analazimisha turudi nyumbani, wakati mimi nimekuja huku na makusudio yangu na wewe.
Haya basi, tunaweza kwenda.